Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language na bado tupo katika kipengele cha OOP, Object Oriented Programming, katika upande wa language hii ya Python. Na video hii ya leo tutakwenda kufanya mfano mdogo, tutatengeneza simple project ambayo itajumuisha vile ambavyo tumekwisha jifunza katika hii OOP. Tutaenda kujumuisha encapsulation ndani yake, masuala ya data hiding, instance and class methods, object oriented programming principles tutaenda kuziona katika huu mfano mdogo ambao tutautengeneza. So kitu cha kwanza kabisa ni kuweza kutengeneza klasi ambayo tutaipa jina mwanafunzi, klasi ya mwanafunzi. Okay, tunafahamu class ni kitu gani? Just ni blueprint ambayo itaenda kutupatia instance, more than one instance object, ambayo hii klasi yetu itahifadhi jina, umri, namba ya mwanafunzi vitakuwa vimehifadhiwa. Let's say tupo na hizo variable tatu: umri, jina, namba ya mwanafunzi. Kisha katika hiyo hiyo klasi yetu hapa ya mwanafunzi kutakuwa na method kama vile ya kuweza kuongeza wanafunzi wapya, itaonyesha taarifa message nyingine ya mwanafunzi mmoja mmoja. Vile vile kutakuwa na method ambayo itaonyesha idadi ya wanafunzi wote, tutaenda kuona. Kisha tutaweza kumalizia kwa kutengeneza getter setter kwa ajili basi ya kuweza kupata taarifa ya mwanafunzi na kuweza kuficha taarifa za wanafunzi wengine ambazo hazihitajiki na kuaccess kwa mwanafunzi mmoja tu ambaye anahitajika kwa muda huo, kutumia class method kuweza kusimamia idadi ya wanafunzi, kutumia instance method kwa kila mwanafunzi. So twende moja kwa moja tuone hii simple project ambayo tutaitengeneza leo ambayo itajumuisha vyote vile ambavyo tumejifunza. Kwa hiyo tunaanza na klasi, jina la klasi yetu ni mwanafunzi. Kama kawaida tunafahamu jinsi klasi inavyoandikwa na klasi ni kitu gani, tumeelezana katika video zilizopita huko nyuma, kwa hiyo sitaweza kurudia sana katika video hii ya leo. Then baada ya hapo tutengeneze variable yetu ya kwanza ambayo ni class variable. So tuanze na underscore, tuandike idadi, then underscore ya wanafunzi. Kwa kuanzia tuweke ni sawasawa na 0 idadi ya wanafunzi, ambayo hii kumbuka variable hii ipo ndani ya klasi, haipo ndani ya function. Kwa hiyo hii itakuwa ni class variable, na encapsulation hapa imeweza kutumika principle encapsulation ambayo tumetoka kujifunza muda sio mrefu katika video iliyopita. Wacha tutengeneze function yetu ya kwanza ya initializing. So define init. Method hii ni muhimu sana kuwepo katika programu yako. So tutaweka hapa parameter yetu ya kwanza self. Kama tunavyofahamu self lazima iwemo katika hizi function ambazo tutakuwa tunatengeneza katika Python programming language kwa upande huu wa object oriented programming. So self, then itafata jina, itafata umri na kisha itamalizia, okay, umri sorry, na kisha itamalizia na comma namba ya mwanafunzi. Then humu ndani ya function yetu hii wacha tu initialize kabisa hizi variable zetu tuziassign kabisa katika value zake. Okay, so self dot jina. Vitu vyote hivi tumeshajifunza katika video zilizopita, kwa hiyo natumai hutoona kitu kigeni hapa kama tayari umeshaangalia video zilizopita. So tayari tuweke na ya namba, lakini wacha hii ya namba tuipe access modifier private, ambayo tunaanza na underscore mbili katika jina la hii variable yetu ama attribute yetu, na tayari tunaifanya kuwa ni private attribute hii underscore underscore number, variable hii ya number, tofauti na hizi nyingine huku juu ambazo popote pale zinaweza kuwa accessed, lakini hii tayari ipo private. Okay, so hizo ni principle tu za object oriented programming ambazo tunazitumia hapa. Tumalizie na hii ya mwisho, tunaicall class yetu ili kuweza kuaccess ile class variable ya hapa juu, idadi ya wanafunzi. Kwa hiyo ili kuweza kuiaccess katika function yetu humu tutatumia class kuweza kuipata. So kama hivi mwanafunzi dot underscore idadi ya wanafunzi, then tuweke hapa increment 1. Kwa hiyo kila mwanafunzi atakuwa akiingizwa anapewa moja, so inaenda kucount. Baada ya hapo tayari nimemaliza function yetu hii ya init. Then tutengeneze function nyingine ya kuweza kuonyesha taarifa. So define, tuipe jina function yetu onyesha underscore taarifa. Simple, bila kusahau kuweka self parameter katika function ambayo utakuwa unatengeneza. Na baada ya hapo tayari kuna ujumbe huu mfupi ambao tumeweka ndani ya hii function yetu print format string yetu jina, Itatolewa jina la mwanafunzi, umri utatoka umri wake hapa, na pia namba itatoka namba yake hapa. So baada ya hapo tayari imemaliza hii, wacha tuweze kutengeneza class method, lakini bora tusitumie print, wacha tuweze kutumia just return to simple, itakuwa ni hivyo return, kwa sababu itakapoitwa basi itaweza ku return na kudisplay huko kuweza kuprint. So hii imeisha function hii ya kuweza kuonyesha taarifa. Then tupo na function nyingine hapa ambayo ni idadi underscore wanafunzi. Okay, then hii ita return nayo, let's say ina return string function yetu idadi ya wanafunzi. Then bila kusahau tutatumia hapa let's say hapa katika self tuweke CLS kwa sababu hii tunahitaji kuitengeneza a class method. No, class method tunafahamu tunapitisha CLS instead ya self, okay? So alafu hapa katika kuicall hii class variable yetu just tutatumia tu hii CLS, tayari tutakuwa tunaipata hii class variable yetu huku juu, idadi ya wanafunzi. Kwa CLS dot underscore idadi ya wanafunzi, simple. Then itakuwa imemaliza hii ambayo ni function yetu ya tunaita class method. So tutengeneze function nyingine kwa define badilisha underscore number. Takufahamisha kabla kumaliza programu hii the way ambavyo hii program itafanya kazi ama inafanya kazi. So hapa wacha tuweke self, tupitishe parameter nyingine ambayo number underscore mpya, namba mpya, sababu hii inakwenda kubadilisha namba. Alafu humu ndani tumecall hii variable yetu huku ambayo ni private. Hii ni kama tunasema setter method hii ya kubadilisha kwa self dot underscore number sawa sawa na namba mpya ambayo itaingizwa. Okay, then return hatuihitaji kwa hapa, wacha tuweze kuiondoa. Kwa hiyo hapa tutaenda kubadilisha namba ya mwanafunzi na kumpa namba mpya. Baada ya hapo, wacha tuweze kutengeneza method ya mwisho ya kuweza kuonyesha namba. Okay, getter method. So define function onyesha namba, ndani tunapitisha self, na baada ya hapo return namba ya mwanafunzi. Okay, hii ni getter method. Hii huku ni setter method, hii ni getter method ambayo itaenda kutuonesha kuweza kuaccess hii private variable yetu ama attribute yetu huku ya namba na kuweza kudisplay hapa. Baada ya pengine ya kuweza kubadilisha, tutaweza kuona namba hiyo ambayo imebadilishwa na kuhifadhiwa katika hii private attribute yetu huku juu. Simple kama hivyo, method zetu zimeisha. Kilichobaki hapa ni kuweza kutengeneza object. Tutatengeneza object, let's say tupo na wanafunzi wawili. Kwa hiyo mwanafunzi wa kwanza M1 ambayo itakuwa ni sawasawa jina la klasi yetu kutengeneza object, sote tunafahamu. Huyu wa kwanza tutamuita Ali, miaka 20 na namba yake let's say ni 1 2 3 4 5. Then mwanafunzi wa pili naye, kwa mwanafunzi wa pili object yake hapa 2 ni sawasawa mwanafunzi wa pili Aisha 22, namba yake hiyo hapo. So kilichobaki hapa ni kuweza kuonyesha taarifa ya mwanafunzi mmoja mmoja. Kwa hiyo hapa tutakwenda kutumia method yetu hii ya onyesha taarifa, lakini kuweza kuiaccess tutatumia object ambayo tunahitaji mwanafunzi kuona taarifa yake wa kwanza. Kwa hapa let's say tuweke print na tumalizie kwa kuchukua object ya kwanza ambayo ni M1 kwa mwanafunzi wa kwanza, onyesha taarifa. Kumbuka onyesha taarifa ni hii method yetu hapa, onyesha taarifa. So hapa moja kwa moja huyu method, I mean mwanafunzi wa kwanza ndio ambaye tutaweza kuona taarifa zake, na ukiangalia hii method yetu ina return jina la huyo mwanafunzi, ina return umri na ina return na namba ya huyo mwanafunzi. Baada ya hapo, kwa hiyo output ambayo tunategemea hapa iweze kutoka ni Ali 20 na namba yake hii hapa 1 2 3 4 5, kama ujumbe huu katika string yetu kwenye method hii ya onyesha taarifa unavyotoa output, unavyoweza kureturn. So tuweke na print nyingine hapa ya kuweza kutoa mwanafunzi wa pili. Kwa hiyo hii hapa object yetu ya pili, mwanafunzi wa pili, onyesha taarifa, naye tutaona taarifa zake. Kwa hiyo ataweza kuonekana naye Aisha 22, namba yake hiyo hapo. So kinachofuata kingine tuweze kutoa idadi ya wanafunzi. Kumbuka tupo na wanafunzi wawili hapa, kwa hiyo tutoe idadi ya wanafunzi. So simple to print mwanafunzi dot idadi wanafunzi. Hapa ukiangalia tumeweza kuaccess hii method yetu ya idadi wanafunzi kwa kutumia class name mwanafunzi, hatujatumia object, kwa sababu ukiangalia hii idadi ya wanafunzi ni class method. Unaona hapa kuna CLS instead ya kuwepo self, kuna CLS ikionyesha kuwa hii ni class method. Kwa hiyo kuweza kuiaccess tunatumia tu jina la class na tayari tunapata hii method ya class. So tayari hapa itaweza kutoa kile ambacho kina return hapa katika idadi ya wanafunzi, ambayo idadi ya wanafunzi itatolewa, itakuja kuchukua huku, kwa hiyo itatoa hapa. Na kumbuka hapa kuna hii ambayo inakwenda kuleta effect katika hii variable yetu huku juu. So baada ya hapo, acha tumalizie na kuweza kuprinti ama tubadilishe kwanza mwanafunzi mmoja, tumbadilishe namba yake. Kwa hiyo tuchukue object 1, mwanafunzi wa kwanza, dot badilisha namba na tumpe namba nyingine. Baada ya hapo then to print, tuone je, ikabadilika kweli namba yake. Mwanafunzi wa kwanza alikuwa namba yake ya mwanzo ni 1 2 3 4 5, lakini tuta display kwanza taarifa zake, baadaye tutabadilisha na tutampa namba 5 4 3 2 1, then tuta print tuone kweli kabadilika namba yake, tutaweza kuona. So very simple kama hivyo. Tayari tunatumia hizi method ambazo tumezitengeneza kuweza kudisplay hizo information ambazo huku tayari tumeweka zile variables zetu kuweza kuaccess moja kwa moja katika hii initialization method yetu ya huku juu ambayo tumeiweka. So wacha tuweze kurun programu yetu hii na tuone output ya kuna error traceback most mwanafunzi dot idadi underscore wanafunzi, mwanafunzi idadi missing one required position argument CLS. Kwa hiyo imekuwa ina require CLS hapa katika huu mstari print mwanafunzi underscore idadi. Wacha tuweze kuona error yetu hii tuweze kusolve. Kwa hiyo inatuambia kuna error hapa, print mwanafunzi dot idadi underscore wanafunzi. Okay, output hapa kuna error na error inasema idadi ya wanafunzi iko wapi? Idadi ya wanafunzi CLS, CLS idadi ya wanafunzi. Kwa nini inaleta error? Okay, CLS nashindwa kuelewa kwa nini inaleta error. Acha tuweze kurun tena. Line ya 27 ni hii, mwanafunzi underscore missing one required positional argument, kwa sababu tumepitisha CLS idadi ya wanafunzi. Wacha hii tuweze kuweka kama ni class method iweze kutambua kwamba hii ni class method iliyofuata hapa. So acha tuweze kurun tena and boom, imeweza kuwa solved. Hatukuweza kuweka decorator, kwa hiyo haikuweza kutambua mwanzoni, lakini tayari tumeweza kuweka decorator kuweza kumaanisha kuwa hii class, I mean hii method inayofuata hapa ni class method, na tayari imeweza kutambua, kwa sababu mwanzo ilikuwa inajiuliza hii CLS ni parameter, lakini huku kwa nini tulipoiita hatukupitisha argument, na ndio maana ikawa inaleta ile, lakini sasa hivi tayari imeweza kutoka vizuri. So kama unavyoona print hizi ambazo tumeziweka hapa zinafanya kazi yake. Jina Ali, umri 20, huyu ni object wa kwanza ambaye ni M1, mwanafunzi wa kwanza, na namba yake ni hii kwa mara ya kwanza. Jina mwanafunzi wa pili Aisha, umri wapo, namba hii hapo, na idadi ya wanafunzi imecount kuwa ni wawili. Kwa hiyo tungekuwa na object M3, M4, M5, maana wanafunzi watano, basi na hapa tungeambiwa idadi ya wanafunzi ni watano. Na namba ya wanafunzi, I mean namba ya mwanafunzi wa kwanza huyu, kumbuka tuliweza kumbadilisha tukampa hii. Kwa hiyo tayari unaona hapa imetoka namba yake hii mpya instead ya hii huku. Labda niweze kuonyesha kwa kuchukua let's say mstari huu, Control C, nikuonyeshe hapa the way ambavyo tutaweza kuona ilivyobadilika namba ya mwanafunzi wa kwanza kwa kuweza kuichange. Unaona mara ya kwanza namba yake ilikuwa ni hii Ali huyu, lakini baada ya kuichange hapa tukapata namba yake ni hii Ali. So very simple kama hivyo, ni simple project ambayo nimeona niweze kuitengeneza hapa.
Ili basi tuweze kuona vile vyote ambavyo tumejifunza huko nyuma. Tumeweza kujifunza kuhusiana na class, tukaona class ni nini, object ni kitu gani, kuweza kutengeneza class, kuweza kutengeneza object, namna gani ya kuweza kutumia hii init method kuweza kufanya initialization, I mean kudeclare na kuinitialize hizo attribute zetu, lakini vile vile kutengeneza setter and getter method, jinsi gani ya kutengeneza method ya aina nyingine ndani ya class yetu. Mfano wa class method tumeuona hapa, unatofautiana na hizi method za kawaida, lakini vile vile tumeona jinsi gani ya kutumia object kuweza kuaccess method fulani, kuweza kuaccess hizi attribute kwa kupitia hizo method za getter na setter. So hapa kuna issue za encapsulation zimetumika kwa sababu unaona tumetumia hapa private hii number, hutokuwa na uwezo wa kuiaccess nje ya klasi hii attribute ya private hapa ya number, labda uweze kutumia getter na setter ili uweze kuinteract nayo. Ndio kitu ambacho tumeweza kukiona hapa. So natumai mfano huu mdogo umeweza kugain kidogo, umeweza kufahamu baadhi ya vitu. Kama hujanielewa basi unaweza kuniambia tukaweza kuja kueleshana zaidi, lakini huu ulikuwa just ni mfano tu baada ya kujifunza hivyo vitu tulivyojifunza katika video zilizopita. Na hapa baada ya kufikia tulipofikia ni tayari kwa ajili ya kuendelea na principle nyingine ya OOP ambayo ni inheritance. Tutakuja kufahamishana katika video ijayo, urithi wa tabia hadi katika programming upo huo. Kwa hiyo tutakuja kuona katika kipengele hichi cha Object Oriented Programming kwenye video inayofuata. Hakikisha unafuatilia basi kama unahitaji kujifunza programming language hii ya Python, hususan katika kipengele hichi cha Object Oriented Programming. So usikose inheritance katika video inayofuata.